يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni kipindi chetu cha pili katika maudhui yetu ya hukumu za tajwidi katika Qur'an tukufu, insha Allah leo kama tulivyotangulia kusema, leo tutazungumzia insha Allah maana ya tajwidi. Ni nini maana ya tajwidi? Anasema taarifu tajwidi lughatan wa istilaha. Taarifu maana ya tajwidi kilugha na kisheria ya watu hawa tajwidi. Hii tajwidi kiilmu tajwidi wao wameitafsiri vipi maana yake? Anasema tajwidi lughatan, kilugha tajwidi al-ityanu bil jayyid, ni kufanya kitu kwa uzuri. Tajwidi lughatan ni al-ityanu bil jayyid, ni kufanya kitu kwa uzuri. Vipi? Kwa mfano mimi nimeenda sehemu nataka nisafishe sehemu, basi pale nikisafisha vizuri pale nimefanya tajwid, nimefanya kitu kwa uzuri, nimesafisha vizuri, nimefanya itkani katika ile kazi yangu, ile ndio itianu bil jayyid, kufanya kitu kwa uzuri. Ama sasa tuangalie maana tajwidi katika elimu ya tajwidi, maulama wa tajwidi wameielezea vipi hii tajwidi. Anasema tajwidi istilahan i'ta'u kullu harfin haqqahu wa mustahaqqahu min makharijin wa sifati. Ama tajwidi katika sheria ya elimu tajwidi ni kuipa kile herufi haki yake na kinachostahiki. Kinachostahiki ni katika matokeo ya herufi, herufi zinatokea wapi, na pia sifa zake. Je, herufi ni nzito, nyepesi, ina ghunna, haina ghunna? Hizi ndo sifa za herufi. Na makharij herufi, je, herufi inatokea kwenye ulimi, je, kwenye meno, kwenye koo, au inapitia nje ya pua? Hizi zote insha Allah tutazisoma. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah mtukufu usikose insha Allah kufuatilia kipindi kijacho.
قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.